Wa fi riwayatin li Ahmadi, na katika riwaya nyingine Imam Ahmadi, an Amr bin Dinari, ambayo imepokewa na Amr bin Dinari, asema anna Aba Sha'thai, hakika Baba Sha'thai akhbarahu, alimueleza an Ibn Abbasi, kuhusiana Ibn Abbasi, annahu, kwamba Ibn Abbasi samia an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alimsikia Mtume rehma na amani juu yake, wa huwa yakhutubu, akiwa ana khutubu, yakulu, akisema kwenye khutuba yake hivi: man lam yajid izaran, asiyekuwa na msuli. Siyekuwa, tukisema msuli mara mtu atafahamu nguo, Nguo hiyo seruni. Wa wajada sarawil, lakini akapata suruali, faliyalbisuha, na aivae hiyo suruali yake. Wa man lam yajid na alaini, na asiyepata ndara mbili, wa wajada khuffaini, akapata hofu mbili, faliyalbisuhuma, na azivae hofu zake, zitatosha hizo hizo. Asema kultu, mimi nikauliza, walam yakul liyaktahuma, alisema avae hofu mbili, hakusema kwamba azikate. Maana kule kuna hadithi sema akipata hofu azifanyeje? Azikate, si ndio? Sasa msimo sema nilimuuliza Ibn Abbas, alisema kwamba Mtume kasema aliyekosa na alaini avae hofu, avae hofu. Kultu, nikasema kwamba Ibn Abbas, walam yakul, hakusema siku hiyo kwamba liyaqta'huma, hizo hofu azikate huku nyuma, hakusema. Qala Ibn Abbas akasema la, hapana, hakusema akate, avae hivyo hivyo kama zilivyo. Wa ila hadha, na kwenye hukumu hii ya kwamba mtu kakosa seruni avae suruali alionayo, kakosa ndara avae hofu, wala hakuna kukata. Dhahaba Ahmadi, ndivyo alivyokwenda Imamu Ahmad lilmuhrimi, kwa mtu aliyehirimia. Akasema labsul khufi, atavaa hofu wa sarawi na suruali. Kwa yupi? Lilladhi la yajidun alaini, kwa yule asiyepata ndara mbili, wal izar, na asiyepata seruni. Ala halihima, katika hali zao hizo mbili, kwamba hana suruali, hana suruali, hana izar, hana ridaa, lakini ana suruali na ana hofu, basi atavaa hizo hizo. Amesema hivyo Imamu Ahmadi istidlalan bihadithi Ibn Abbasi, kwa kutumia dalili ya hadithi Ibn Abbas hiyo tulioisoma hapo, wa annahu, na kwamba la fidiyata alaihi, tena akifanya hivyo hakuna fidia atakayotakiwa kutoa, kwa sababu wengine wamesema ukikosa izar ukavaa suruali ambayo ilikuwa ni haramu, sawa utavaa, lakini unatakiwa kutoa fidia, uje uchinje mnyama. Wengine wakasema hivyo. Twaelewana? Imamu Ahmadi anasema hakuna fidia kwa huyu mtu ambaye kakosa hichi kitu, atavaa suruali, atavaa hofu na hakuna fidia kutoa. Wadhahaba jamhuri ulama, na wakaenda jamhuri ulama, maulama wengi wakasema ila ishtirati qat'i alkhufi, wao wakaona kwamba lazima sharti akikosa champali, akikosa ndara, ana hofu, lazima aikate hofu hiyo, duna alkaabaini, aikate chini ya fundo mbili. Kwa nani? Liman lam yajid alaini, kwa yule asiyepata ndara mbili. Kwa nini? Wakasema lianna alkhuffa, kwa sababu hofu yasiru bilqat'i, itakuwa kwa kushakuikata, kwa kuikata inakuwa kanna alaini, inakuwa tayari ni kama ndara tu mbili. Kwa hiyo wakati jamhuri wanasema akate ile hofu yake, na suruali jafanyeje? Afumue, kwa mujibu wa hawa jamhuri Uwe na nini lile itakuwa si suruali, itakuwa ile nini, hafu, na sio hafu, maana mpaka uke ufumue upate kujifunga tu kama izari vile basi. Naam, hata yakuna asfala min alka'bayn, ndipo hapo Hapana, yasiru bilqat'i kanailaini, zinakuwa hofu kwa kuzikata inakuwa kama ndara mbili. Kwa ushahidi gani? Li hadithi ibn Umara almutaqaddam.
Kwa hadithi ya Abdallah bin Umar iliyotangulizwa au mutaqaddim au iliyotangulia. Sahihi ni vipi? Almutaqaddam au mutaqaddim? Iliyotangulizwa au iliyotangulia? Sema mutaqaddam ismu maf'ul, Mutaqaddim ismu fa'il. Kwa hiyo iliyotangulizwa, iliyotangulia yenyewe. Na kuna khilafu za maulama hata kwenye vitabu tunaposoma tupo, Kuna tunachukulia chukulia tu, tunasema vijana chukulia fair fair, lakini wengine wana mjadala mkubwa. Tunasoma vitabu, unakuta unaposoma kitabu kuna kitu kinaitwa muqaddima. Ni muqaddima au muqaddama? Tumezoea kusoma nini? Muqaddima. Lakini je, usahihi ni muqaddima au muqaddama? Ukisoma muqaddima tulivyozoea manake kilichotangulia, au sio? Muqaddama kilicho. Sasa sahihi ni vipi? Ukaenda ukisoma tu mbele za watu, shehe, kwanza ukianza tu muqaddima anaweza akakutia shida. Vipi muqaddima? Umejitanguliza wenyewe, sio? Si tusitiane shida hizo. Kwa hiyo na hapa hadithi muqaddama au muqaddim, mutaqaddam au mutaqaddim. Hadithi ambayo imetangulizwa, mimi nasema iliyotangulizwa mutaqaddam, imetangulizwa kusomwa hapa nyuma kwa ushahidi wa hadithi hiyo, basi wanaona kwamba iko hivyo. Lima rahu Jabir, ndio hiyo Hadithi ibn Umar almutaqaddam, kwa ushahidi wa hadithi ya Abdallah bin Umar iliyotangulizwa kwamba lazima akate, sawa. Wa fihi, na kwenye hadithi hiyo imekuja hivi, illa isipokuwa alla yajida na alaini, asipopata ndara mbili, faliyaqta'huma, basi azikate hizo hofu, hata yakuna, mpaka ziwe asfala min alka'baini, ziwe chini ya fundo mbili. Hadithi ilikuja hivyo. Kwa hiyo ndio maana wakaona bora akate. Jamhuri wamechukua hiyo hadithi. Wayara al-ahnaf, lakini mahanafia wao wameona shaku sarawil, sema a we bwana, huna rida, huna izar, una suruali, shaku sarawil, uipasue suruali yako, sio ukapiga suruali yako hivi. Pasua suruali yako, ije ukiinama tena utajua mwenyewe. Sarawil wafatakaha, na aifumue kwa nani? Liman la yajidil izar, kwa yule asiyepata seruni. Hanafia wao wanaona haitakiwi kuvaa suruali. Sasa je, sina mie izar na suruali, uifumue suruali yako, sawa? Ufumue suruali yako, chane ufumue ili upate izar. Liman la yajid izar fa idha labisaha ala haliha, anasema akija akiivaa kwenye hali ile ile hajaichana na kuifumua, lazimatuhul fidia, atalazimikiwa aje atoe fidia, manake aje achinje, sawa. Lazimatuhul fidyatu alayhi, itamlazimikia aje atoe nini? Fidia. Wakala Maliku wa Shafi'i, na akasema Imam Maliki na Imam Shafi wao rahimahumullah, wanasema la yufattiku sarawil, wao wanasema bwana suruali usiichane bwana. Imam Maliki na Imam Shafi sema hakuna kuchana suruali. We madhali huna una suruali usichane. Wayalbasuha ala haliha, ataivaa hivyo hivyo kwa hali yake hiyo hiyo. Tuelewana jamani? Hawa wao msimamo wao kwamba mtu kakosa izar ana suruali, hawa ndio wale wenye msimamo kwamba atahiji na suruali yake, wala hana haja ya kuchana suruali yake. Amekosa ndara, ana hofu, atavaa hofu yake, hala hana haja ya kukata hofu yake. Lakini wakihanafi wao wanasema Ukikosa izari una suruali, suruali yako uipasue ufanye izari. Umekosa ndara, una hofu, hofu utaikata chini ya fundo mbili. Na ikitokea hukuchana hiyo suruali yako ukavaa hivyo hivyo, utawajibikiwa na fidia kihanafia. Wala fidyat alaihi, kishafi na kimalikia hakuna fidia. Utahama wapi? Mara wahama msimamo eh? Utaweza ukahama dhehebu mara moja ukaazima. Maana tuseme mfano wewe ni mtu wa kihanafia, au sio? Ushakwenda kuhiji sasa, umpata suruali huna jingine, alafu unajua suruali yangu mtoboe sasa, mpasue, au sio? Alafu kama sikupasua sasa itabidi nikihiji hivi hivi nje nichinje mbuzi au kondoo. Wakati kuna madhehebu hapa, kuna basi moja ukipanda hivi unaondoka na suruali yako, hakuna fidia. Wafanyaje wewe? Utasema jamani, nisameheni kwa hapa eh? Hapa mimi nadandia gari hii huku. Kwa nini hakuna fidia? Imam Shafi na Imam Malik wanasema lima rawahu Jabir, wao wanakamata ushahidi wa hadithi ya Jabir ibn Zaidi iliyopatikana an Ibn Abbasi, kwa Abdullah ibn Abbasi radhiallahu anhuma, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtume rehema na amani yake kala alisema, idha lam yajid izaran, mtu kama hakupata seruni, falyalbis sarawil, na avae suruali. Wa idha lam yajid nalaini, na akikosa ndara mbili, falyalbas alkhuffaini, na avae khufu mbili. Waliyaqta'huma, na azikate, asfala min alka'baini, chini ya fundo mbili. Hadithi rawahu an-Nasai, imepokewa na Imamu an-Nasai bisanadin sahihi, kwa mategemezi sahihi. Kwa hiyo hadithi imetaja aliyekuwa hana seruni avae suruali eh? Aliyekuwa hana ndara avae hofu, ila hofu akasema afanyeje? Azikate, hakusema suruali ikatwe pasuliwe. Kwa hiyo anasema rawahu an-Nasai, imepokewa na Imamu an-Nasai bisanadin sahihi, kwa mategemezi sahihi. Fa idha labisa sarawil, mtu akivaa suruali, wa wajada al-izar, mtu alivaa suruali kwa sababu hana seruni, bahati nzuri akapata izara, sasa seruni ikapata, lazima hu khalaahu, itamlazimikia aivue suruali avae seruni yake. Fa idha lam yajid ridaa, kama hakupata ridaa lile la juu lile tunaita rubega, lam yalbas alqamisi, hatovaa kanzu, sio ukavaa kanzu. Kwa umekosa ile ya juu rubega, basi huvai kanzu. Lam yalbis alqamis, hatovaa kanzu. Kwa nini? Liannahu yartadi bihi, kwa sababu hiyo kanzu anatakiwa ajifanye ridaa, ajifanyie nini ile rubega kwa hiyo kanzu. Wala yumkinuhu an yattazira bisarawil, na haitawezekana yeye kufanya izari kwa suruali, kwamba suruali ndio aifanye izar halafu kanzu ndiyo aifanye rubega, itakuwa shida hiyo, maana hiyo suruali itakuwa sijui imefikia wapi.